Msikilizaji wa Redio Rumuli 98.5 FM, Nuru ya Gizani, ni siku nyingine tena nikukaribisha Jumanne nyingine tena tulivu, wakati huu mzuri kabisa ambapo tunakutana pamoja kwa ajili ya kushiriki kwa pamoja katika kipindi cha Mwanamke wa Biblia, kipindi ambacho kinakusudia kabisa na kinalenga kuhakikisha kwamba kinakuchorea maisha halisi ya mwanamke ndani ya Biblia na vile ambavyo Mungu alimkusudia na vile ambavyo Mungu anatamani aweze kusimama na kutenda kazi katika kizazi cha leo. La kwangu jina naitwa Linus Libenti, lakini studio siko peke yangu katika kipindi hiki, nipo na mwandaji wa kipindi hiki, mama mwenye nguvu, mwanamke wa Biblia mwenyewe. Habari ya uzima, majukumu yanaendeleaje?
Amen. Bwana ni mwema.
Ni Jumanne nyingine tena tumekutana tena humu ndani.
Tuko tunaendelea, yes. Amen.
Napenda sana siku hizi move za siku hizi, yani najikuta humu ndani mambo yanapendeza kabisa.
Amen.
Karibu upate kumsalimia msikilizaji wa Redio Rumuli, lakini pia mfuatiliaji wa kipindi cha Mwanamke wa Biblia.
Amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwepo hapa kujifunza miguuni kwa Yesu.
Naam. Amina. Kwa kuendelea kuwepo kujifunza miguuni kwa Yesu, na darasa lake of course ni darasa bora kabisa ambalo utawahi hudhuria.
Mm. Mm, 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 mm,
Na kuna nikikumbuka wiki iliyopita katika kipindi kilichopita tuliangalia mambo kadhaa ambayo yalikuwa yanahusu namna ya mwanamke katika familia yake, katika ndoa yake, na namna ya mume na mke kuenenda katika kuhakikisha wanabebana, baadhi ya vitu vinafunikwa.
mm, mm, mm.
Tukamwangalia Abigail na Nabali, pengine kwa kumkumbusha msikilizaji mambo yalikuwaje.
Wiki iliyopita tulizungumza kwa habari ya Abigaili na Nabali, na tukajaribu kuwaelezea Nabali alikuwa ni nani na Abigaili alikuwa ni nani.
Naam, naam.
Tukaangalia, tukajifunza pale kitu kupitia maisha ya Abigaili, jinsi alivyoweza kufunika madhaifu ya mumewe, lakini jinsi ambavyo aliamua kubeba kesi ya mumewe.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Yaani kosa ni la mumewe, lakini akalibeba kama la kwake, kitu ambacho tunajifunza kitu kikubwa sana kama wanawake.
La kwake.
Kwa hiyo tunamshukuru kwamba tulijifunza pale, na ninaamini kabisa kuna namna ambavyo Bwana aliwagusa wanawake ambao huenda wao walikuwa wakiangalia madhaifu ya waume zao.
Naam. Ndio.
Lakini tukajifunza kwamba sisi wanawake tumeumbwa kuwahudumia.
Ndio.
Tumeumbwa kuwahudumia. Yaani kuna namna Mungu ametutengeneza, hatujatengenezwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tukasema kwamba kuna wanawake wanalipa gharama kubwa kwa ajili ya kuhakikisha familia zinakuwa salama. Wakati mwingine mume anaweza kaa anamfanyia vituko vya kila, lakini baada akavumilia ili atengeneze watoto wazuri. Kwa hiyo tukajifunza kitu pale kupitia Nabali na Abigaili. Tukaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtengeneza Abigaili kuwa mwanamke mwenye hekima, aliweza kufunika madhaifu ya mumewe, lakini aliweza kuiokoa hata nyumba yake.
Naam. Ndio.
Tukaona kwamba kama angeweza kuacha ile kitu, ina maana Daudi angemuangamiza yeye.
Ndio.
Kumbuka ukifanya maneno Daudi alisema nitamwangamiza yeye na nyumba yake.
Na nyumba yake. Naam.
Kwa ina maana Abigaili angeliacha lile lingeangamia, kama ambavyo tunaweza kuona kama mwanamke anaweza kaona kuna wanawake wanashauriwa labda mume kachepuka, naye anasema na mimi nachepuka.
Unachepuka
Sasa mwisho wa siku mnaleta magonjwa, mnaangamiza nyumba yote.
yote.
Sasa yule Abigaili hakuangalia kulipa kisasi, aliangalia kuokoa.
Okay.
Angekuwa mwanamke mwingine angeweza kusema acha aje amkomeshe, bila kujua kwamba ataangamiza familia nzima. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafanya kitu ukaona unamkomoa mke au unamkomoa mume, kumbe unaangamiza nyumba yako.
Nyumba yako mwenyewe.
Mm.
Na mara nyingi watu wanaopenda visasi huishia kuumia wao wenyewe.
Yes.
Ya,
Ndio maana Biblia ikasema kisasi ni kwa Bwana.
Na msikilizaji wa Redio Rumuli 98.5 FM, Nuru ya Gizani, hususan wewe mwanamke wa Biblia ambaye Bwana amekutendea, umemwona Mungu kwa namna ya tofauti kabisa kupitia vipindi hivi vya mwanamke wa Biblia. Usiache kutushirikisha ushuhuda wako, usiache kutaja yale mambo mazuri ambayo Mungu amekutendea kupitia kipindi cha mwanamke wa Biblia, pengine kupitia nambari ya simu ya 0627 909686 au kupitia nambari ya simu ambayo mtumishi wa Mungu ataitaja hapo baadaye.
Amen. Mm. Mm.
Nitampa muda kwa ajili ya kutaja namba hiyo. Unaweza ukatoa ushuhuda wako na vile ambavyo Mungu anaendelea kukusaidia wakati ukifuatilia vipindi, wakati ukiendelea kujifunza miguuni pa Yesu na vile ambavyo mambo yameendelea kubadilika kabisa.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, leo tumebeba nini katika kipindi cha leo?
Amen. Ni Bwana ametusaidia tumeendelea kuangalia wanawake ambao tujue tulimuona Abigaili, Leo Bwana anaweza kutupa wanawake wengine ambao tunaweza tukaangalia tukajifunza kitu kwa ajili yao.
Naam. Ndio. Ndio. Amen. Na kama kawaida yangu mara nyingi napenda sana napitia, yani nawajaribu kuangalia wale wa mama. Kuna wanawake wengi, kwa mfano wale wiki iliyopita nakumbuka ulitaja ukasema kuna wale ambao wametajwa kwenye nafikiri ni Daktari Luka ndo aliwataja vizuri. Luka 8 kuanzia mstari wa pili hapo kushuka chini, anazungumza habari ya wanawake ambao walikuwa wakisapoti huduma ya Yesu Kristo kwa mzigo, walisapoti ile huduma kwa mzigo, kwa machozi, na pengine walitoa vitu walivyokuwa navyo, walitoa mali walizokuwa nazo, ili mradi tu huduma ya Yesu Kristo ipate kwenda mbele. Wakati mwingine unaweza kuwasikia watu wakizungumza habari ya wanawake kutokuhusishwa kwenye huduma na vitu vingine, lakini kumbe hata kwenye huduma ya Yesu Kristo mwenyewe kulikuwa kuna wamama wa nguvu, kina Suzan, kina nafikiri na Mariamu alikuwemo na wengine wengi wametajwa pale, Luka ametaja.
Mariamu alikuwepo, yes.
Pengine ukajaribu kupitia Luka, nafikiri Luka 8 kwanza mstari wa pili hapo.
Yes. Anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susani, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Wanawake wa Biblia.
Wanawake wa Biblia.
Kabla tujaenda mbali, tukianzia hapo kwa kina Suzana hapo ambao alikuwa anamhudumia Yesu.
Wanawake wa Biblia.
Huduma ya mwanamke katika kulijenga kanisa ikoje?
Mwanamke kuna namna ambavyo Mungu anatamani.
Ndio.
Nilikwambia wiki iliyopita kwamba mwanamke wa Biblia au huduma ya mwanamke wa Biblia inalenga kumtengeneza mwanamke kutembea ndani ya lile kusudi la mpango wa Mungu.
Naam. Naam. Ndio.
Na mojawapo ya majukumu ya mwanamke ni kuitunza nyumba ya Mungu na kutunza watumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nalichukulia kama ni jukumu la mwanamke kuhakikisha nyumba ya Mungu.
Ndio.
Ukiangalia kwenye makanisa yetu sisi wanawake na wanawake wanaohangaika kuhakikisha nyumba ya Mungu labda imepambwa vizuri, kuhakikisha nyumba ya Mungu ni safi, kuhakikisha yani ni majukumu.
Ndio.
Unajua ukikuta labda kanisani ni pachafu, yani kama mwanamke ambaye anajua kusudi lake, anajua yeye ni nani ndani ya kanisa, Mungu ameweka kama nani, automatic atajisikia vibaya.
Ndio.
Bwana asifiwe. Yaani kuna namna Mungu ametuumba pia, lakini kuihudumia jamii.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Methali sura ya 30, sura ya 10, sura ya 31, ukianzia pale mstari wa 10 kushuka, kuna namna Mungu amemzungumzia mwanamke. Amezungumza vitu vingi kama mke mwema, lakini kuna vitu vingi viko general kwa mwanamke.
Ndio.
Anazungumzia kwamba yule mwanamke, wale watu wa nyumbani mwake, wale watu wa nyumbani mwake wanajua.
Naam.
Bila sema watoto wake wanamuita Eli. Unajua mpaka watoto wakuita Eli, kuna namna unafaa kwa watoto, kuna namna unafaa kwa jamii iliyokuzunguka.
Na wameona kila mmoja anashuhudia.
Na wameona. Na ili uje uwe uitwe Heri, nafikiri kuna kazi ya ada pale.
Okay. Okay.
Kuna kazi ya ada kanakuwa kanaonekana.
Okay.
Kwa hiyo ukimwangalia Yesu hapa anasema hao wanawake walikuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ndio.
Ina maana walitoa vitu, walitoa mali, walitoa fedha.
Ndio. Ndio.
Kama mwanamke ni lazima wahudumie wahitaji. Biblia inasema ukunjua mikono yake. Ukunjua mikono ni kujitoa kwa ajili ya wahitaji. Ukiona mwanamke unakaa Januari mpaka Desemba, hakuna siku hata ukasema mimi ngoja niende kwenye kituo cha watoto yatima nikawaangalie. Mimi ngoja niende nikafanye kitu fulani. Mimi ngoja niangalie watoto wa fulani, mbona kama wana maisha magumu. Ngoja nitoe sukari na mchele nikawahudumie. Ukiona ni mwanamke ambaye una kila kitu, alafu uone kama unatakiwa ukunjue mikono yako kwa ajili ya wahitaji, ina maana kuna namna haujatembea ndani ya kusudi na mpango wa Mungu.
Sawa, sawa. Wow.
Sisi kama wanawake wa Biblia kuna wakati tunakumbusha na jamani, mwaka huu tutakwenda tukawaangalia watoto yatima.
Sawa.
Tunamfundisha mwanamke kukunjua mikono yake kwa ajili ya wahitaji.
Wow. Na ndio maana waliikunjua kwa ajili ya Mwokozi wa ulimwengu.
Mikono, Yesu anasema walikuwa wakimhudumia. Kwa hiyo maana walikunjua pia mikono yao, na unavyokunjua kwa ajili ya wahitaji Pia anasema kuna mtu nilikuja kama nini hukunipokea, nilikuja. Ina maana unaweza kukunjua mikono sasa kwa ajili ya wahitaji, unamkunjulia Mungu.
Mungu mwenyewe.
Biblia inasema dini iliyo safi. Yakobo anatuambia dini iliyo safi.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na dini yako ulionayo nzuri, lakini Biblia inaizungumzia dini iliyo safi.
Safi.
Kukunjua mikono kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya wahitaji.
Wow.
Sisi tunasema dini iliyo safi. Una ya kwako na ya kwangu.
Lakini dini iliyo safi anayozungumzia Yakobo ni kukunjua mikono kwa ajili ya wahitaji.
Ni kukunjua mikono. Na hapo hapo kwenye kukunjua mikono, kuna wamama wawili nilikuwa najaribu kuangalia, ni ndugu hawa. Ni ndugu na walikuwa na mara nyingi sana walikuwa wakikunjua mikono yao kwa namna tofauti. Kuna mama mmoja anaitwa Mariam, kuna mama mmoja anaitwa Martha. Tunawapata katika nafikiri Injili ya Yohana.
Yes.
Yesu anaenda nyumbani, Yesu anapofika pale wanakunjua mikono, kila mmoja anajibidisha, anajishughulisha. Tunamuona Mariam na sehemu yake, tunamuona Martha na eneo lake. Walikuwa ni wamama wa aina gani hawa? Hawa wadada wawili hawa, wadada wa Biblia.
Tunaposoma Biblia tunasoma tukiangalia nyakati zile, alafu tunajiangalia na nyakati hizi.
Naam. Sawa. Sawa.
Martha na Maria walikuwa ni wanawake wawili tofauti.
Ndio.
Na mimi Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu ananisaidia hapa nijaribu kumueleza mwanamke ninavyomtazama Martha na Mariamu wa sasa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 nafikiri mstari wa 5 anasema, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ndio. Chochote.
Nimesoma hili andiko ili nikurudishe pale kwa huyo Martha na Mariamu.
Martha na Mariam. Okay.
Nikimwangalia Martha na Mariamu, ninaangalia wanawake wawili tofauti wa leo. Ukiangalia wanawake wawili wa tofauti wa leo, ukiangalia tabia ya Martha, Martha alikuwa bize sana, anashughulika, ni mama wa shughuli, ni mama yuko bize.
Ndio. Mama wa shughuli. Sawa.
Unajua kuna wanawake tuko bize.
Ndio.
Kuna wanawake tuko bize. Sasa yani hapatikani kanisani, hapatikani kwenye maombi, uite makongamano ya maombi hayupo, uite makongamano ya jamani njoo kanisani tuombe hayupo, nyumbani kufanya ibada na watoto hayupo, yuko bize.
Hawapatikani. Sawa. Na nyumbani hayupo.
Umeelewa? Lakini kuna huyo ndio Martha sasa tunayemzungumzia. Inawezekana Martha alikuwa busy na vitu vya muhimu sana. Alikuwa anapika ili Yesu ale, anapikia membe watu labda walikuwa wamekuja kwenye msiba pale, alikuwa busy. Mimi sikatai ubize, sikatai kabisa, wanawake wawe busy kabisa.
Na ni muhimu.
Yuko busy kwenye kikoba, ndiye anakopa hela ili atunze familia, yuko busy, ni muhimu. Lakini sasa utofauti wa Martha na Mariamu unakuja hapa.
Sawa.
Huyu yuko busy, amesahau kabisa kwamba kuna Yesu pale.
Sawa.
Huyu katulia miguuni kwa Yesu, anajifunza.
Okay.
Anajifunza kwa habari ya maisha yake. Anajifunza kwa habari ya watoto wake. Anajifunza afanye nini. Unajua unapofanya kitu kwa nguvu zako mwenyewe, unatumia nguvu nyingi sana. Lakini unapomshirikisha Mungu, unapojifunza kwa Mungu, Mungu akakupa hekima za kufanya, unatumia muda mchache sana. Ni ngumu sana kupambana kuokoa ndoa yako kwa nguvu zako mwenyewe.
Okay.
Ni ngumu sana, utahangaika kwa wachungaji, utahangaika kwa waganga wa kienyeji, utahangaika kila mahali kama we mwenyewe hujakubali kutulia kwa Yesu ukajifunza. Ndio tunakutana na wanawake wanaohangaika kila siku kwa mitume na manabii kutafuta mafuta na maji.
Okay.
Au ni kina Martha.
Okay.
Kwa sababu hataki kutulia kufundishwa, hataki kutulia miguuni kwa Yesu akajifunza, akapata hekima za kimungu za kumsaidia kuokoa ndoa yake, za kumsaidia kulea watoto wake, za kumsaidia kujifunza aishi vipi kama mwanamke wa Biblia. Sasa kutwa nzima yuko kwenye vikoba, kutwa nzima yuko si kwa nani, yuko kwa, inawezekana ni kweli, lakini nataka nikuambie, pamoja na shughuli nyingi ulizonazo masaa 24, mwanamke unanisikiza, ni lazima upate muda wa kutulia kwa Bwana. Bwana atakupa hekima ya kuitunza ndoa yako.
Okay.
Bwana atakupa hekima ya kulea watoto wako. Unajua, nilikuwa nawaambia wanawake kwamba unajua Mungu alivyotuumba sisi wanawake, kaka Linus, ametuumba kuna nguvu, yani nyie wanawake mna milango ya fahamu, mwanaume mna milango ya fahamu mitano, sisi wanawake tuna milango ya fahamu sita.
No. Mitano. Okay.
Sisi wanawake tuna milango ya fahamu sita. Nina macho, nina pua, nina mdomo, nina ulimi, nina nini?
Ngozi.
Ngozi. Mimi nina ile hisia ya ndani.
Okay.
Ndio maana wanaambiaga wanaume, kati ya mtu utakao kumsikiliza ni mke wako.
Okay.
Ninaweza nikasema mume wangu, lakini Linus sio mtu sahihi kwako. Na sina sababu na niko sahihi. Naweza nikasema hii safari unayoenda mimi nafikiri usiende. Na sina sababu, lakini hiyo safari haiko salama.
Yaani hii biashara, nimepata biashara sijui nini nini. Biashara fikiri uiache kwanza. Na nikawa sina sababu.
Sawa.
Sasa ule ubizi wa wanawake wa kutoka, na hii ni mlango wa fahamu ambao Mungu ameweka automatic kwa mwanamke.
Okay.
Unajua Mungu alivyomuumba mwanamke, unajua mwanamke, niwe kusema sijui nilikuwa na wewe sijui wapi. Mwanamke anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kwa sababu ndani yake kuna, ninaweza kusema mechanism, sijui naweza kuisemaje kwa Kiswahili.
Ni kama mfumo amewekewa ndani.
Yes. Kuna mfumo, kuna vile vitu vinaitwa ni kama vinafungwa kwenye pipe. Jina lake limenitoka kidogo, nikilipata nitalisema. Kanafungwa hivi kwenye pipe, kunakuta pipe inapita hapa, nyingine inapita hapa, nyingine inapita hapa, yani kama kanaunganisha ka junction fulani hivi, kanakuwa kako unaita sijui ni ribbon, sijui nini, sijui vizuri, lakini wale watu mafundi wa mapipe wanajua.
Ni kama ka junction fulani hivi.
Kale kanakuwa kamefungwa. Sasa huwa kanakuwa ka njia moja ambao kanapitisha, unakuta kameunganisha waya pipe na pipe, kwa hiyo unajikuta kama ni upepo au maji au nini vinapita pale. Au unakuta viko vya njia tatu vikiwa pale pale vinagawanyika, au upepo unaenda huku au maji yanaenda huku, unakuta vimeunga. Sasa mwanaume anaweza kaa ametengenezwa na one way, lakini mwanamke yuko kama junction, anapokea huku, anapokea huku, anapokea huku, anapokea huku.
Okay. Okay.
Ndio maana hakuna mwanamke anaweza kuvuka, anaweza kupambana na changamoto za maisha akaziweza pasipo Mungu, kwa sababu mwanamke ana mume, ana watoto, huku kuna mama mkwe, huku kuna wifi, huyu wifi ana lake, mama mkwe ana lake, huku sijui kwenye, yani anasongwa na vitu vingi sana. Sasa akisongwa na vitu vingi sana, yeye akasahau kutulia miguuni kwa Yesu.
Yes. Mambo yanavurugika.
Sasa unajikuta zile vurugu vurugu za maisha, zile nenda nenda kwenye vikoba, kwenye nini, yani ana utulivu wa maisha. Sasa unajikuta hata ile mlango wa sita wa fahamu haupo tena.
Haufanyi kazi.
Yaani mwanamke unaweza kusema lakini huyu mtoto hayuko sawa. Na kweli hayuko sawa.
Okay.
Lakini mimi naona mtoto anaumwa huyu.
Okay.
Baba hata akawa hajagundua, lakini umesha hisi. Yaani ni kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanamke, lakini hiki kitu kinakuwa kinazalishwa, kuongezeka, kinaongezwa nguvu na kule kutulia kwa Mungu pia.
Sawa. Utulivu. Okay.
Kule kutulia kwa Yesu kule.
Okay.
Ukatulia ukajifunza. Sasa unajikuta kikija kikaungana na ule uwezo wa Roho Mtakatifu, sasa anakuwa na kiupdate.
Uwezo uliomo ndani.
Sasa unajikuta sasa unaanza kuona vitu mbele kabla okay, ninaona hiki kitu mume wangu, hii biashara hatutatoboa, tuachane nayo. Huu mkopo unaochukua mume wangu utaisha na ulichokilenga. Msikilize tu mkeo.
Okay. Okay.
Mimi na sasa wanaume wanaosikiza kipindi cha mwanamke najua wapo, msikilize tu mkeo.
Okay.
Akikwambia baba, hii biashara sioni kama tunatoboa, yani anaweza kaa na hata sababu. Na msikilize mkeo zaidi anayetulia kwa Bwana. Na nikwambie mwanamke, hakuna mwanamke mzuri kama mwanamke anayetulia kwa Bwana. Mwanamke ambaye baba amelala usiku, anasikia ngoma iko sebleni, raka shekete rebo, anajua hii ngoma hata ikiniambia leo baba leo, yule bodaboda wako unayomtumia kila siku kwenda naye kazini usiende naye, achana naye.
Usiende naye.
Huyu ni mwanamke ambaye ni Maria
Sawa. Anayetulia miguuni pa Yesu.
anayetulia miguuni pa Yesu. Kwa hiyo kuna wanawake wengi wanafanya vitu vingi vizuri, wanafanya vitu vingi vizuri, wanakuwa bize sana, wako bize maofisini, wako bize makazini, wako bize kwenye vikoba. Anatoka kazini, yuko kwenye kikoba, yuko kwenye mkutano, yuko kwenye kikao cha harusi ya nani, yani kila shughuli. Kuna mtu mmoja alikuwa aina za wanawake, akasema kuna mwanamke mmoja, yani kuna mwanamke ambaye yeye ni mama wa shughuli, kila kitchen party yumo, kila harusi yumo, kila, yani yeye ni mtu wa shughuli.
Sawa. Sawa. Na usipompa kadi mnakosana.
Sasa ukimuuliza mbona leo hujaja kanisani, yani nilichoka.
Na kwa sababu ya shughuli nyingi.
Ehe. Jamani leo tulikuwa na maombi, mbona hujatokea? Ah, jamani unajua mimi yani nilichoka. Yani yuko busy, hana muda wa kutulia. Nataka nikwambie dunia ya sasa hivi usipotulia miguuni pa Yesu utahangaika, utakunywa maji, utanywisha mafuta, utarambishwa chumvi.
Na tukimtazama Martha, anafika sasa hatua analalamika.
Yes.
Analalamika yani kwamba sasa yani majukumu yote yameachiwa mimi, huyu dada Mariamu anategea, hii sio sawa hii.
Sasa ukimwangalia Martha na Mariamu pale, zile kazi alizozifanya Martha ndani ya ule muda, ule muda ambao Maria ametulia miguuni pa Yesu, wangeenda kukaa sasa kurudia muda aliotumia Martha kufanya zile shughuli ni mwingi sana ambao angekuja kutumia Maria baada ya kutoka kwa Yesu.
Okay.
Kuna kitu nataka unielewe.
Okay.
Kuna wakati tunahangaika sana kufanya vitu kwa akili zetu sisi wenyewe, na tunasahau kutulia kwa Yesu akatufundisha namna ya kufanya. Kwa hiyo tunajikuta unatumia nguvu nyingi sana, au wakati mwingine unakuja kumaliza wewe na Mungu mko kushoto na kulia.
Kila mtu kivyake.
Sasa kule kitu kinaitwa utulivu ni kitu cha muhimu sana kwa mwanamke.
Sawa.
Ukikosa utulivu unaweza kuamua visivyo.
Sawa. Okay.
Na utulivu unaweza kuwa na mambo mengi sana ndani ya moyo, au na mahali pa kuyapeleka.
Okay. Okay.
La ya kukaa kwa Yesu. Mimi naambiaga watu, nikifika kwa Mungu natoa kila kitu.
Ndio.
Hata kama Linus umenikwaza, nikifika kwa Yesu nikalia, nikirudi hata utosikia kama mimi nimekukwaza.
Ndio. Ndio.
Yaani nitasahau kwanza kama tulikwazana. Nikifika kwa Yesu nikalia Yesu, yani ninatoa zile sumu kwa Yesu.
Sawa.
Ndio maana tunasema tukifika kwa Yesu unaondoa zile oili chafu.
Sawa. Sawa. Unaweka mpya.
Unafanya service. Ndio maana tunaambiaga wanawake, njoo basi kwenye maombi ya tatu kavu.
Sawa.
Njoo basi kwenye maombi ya masaa 24, njoo tuombe masaa mawili, njoo leo Ijumaa, njoo tuombe. Tunataka sasa upunguze vitu. Maana usipovipunguza sasa ndio unajikuta hata ukijikwaa tu kidogo una panic. Kapanya kakikatisha hapo, ushapokea na panya.
Sawa.
Kitu ambacho ungesema okay, hiki kikoje, una panic, una shout. Utulivu unakuwa umeshaondoka. Na kitu pekee kinachompa mtu utulivu ni kule kukaa ukatulia na Mungu.
Amen.
Anakupa kuona hata hapa utavuka.
Amen.
Anakupa hekima ya kujua okay, hata hiki kinaweza kupita.
Amen.
Hiki ni kidogo sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia kitu kama hicho ni kidogo sana kuliko wewe. Yaani ni kidogo sana.
Sawa.
Unaona vitu hata kama ni unaona vitu vya kawaida.
Unaona utulivu.
Ni ile hali ya utulivu, kwa sababu ukikosa utulivu kwenye hii dunia unaweza kufa kwa pressure.
Sawa.
Kwa hiyo tunahitaji kutulia kwa Mungu. Na hiki kitu kimesababisha pia, kimetuathiri mpaka kwenye malezi.
Okay. Okay.
Tunakosa utulivu wa kutulia pia. Unajua mwanamke ni mtu anayetengeneza pia familia.
Naam.
Kati ya vitu Mungu ametupa kutengeneza familia.
Naam.
Na tunapotengeneza familia ni kuhakikisha tunatengeneza kizazi. Kuna mtu mmoja ananiambia kwa nini unadili sana na wanawake?
Naam.
Nadili na wanawake kwa sababu ninataka pia kizazi kinachokuja kiwe salama.
Naam.
Usalama wa kizazi ni kuwa na Mungu.
Naam.
Ni kile kizazi kuwa na Mungu.
Naam.
Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba tunaishi kwenye dunia iliyojaa uharibifu mwingi sana. Lakini kitu pekee ninachotaka nikwambie kitakachoweza kukisaidia kizazi kinachozaliwa sasa hivi. Kama dunia tunayoiangalia sasa hivi imeharibika, tunasema dunia imeharibika. Unaweza kutafakari watoto wanaozaliwa sasa hivi, watoto wako la kwanza, wako form 1, wako, unafikiri wataikuta dunia ikoje? Kama tusipompanda Mungu kwenye maisha yao. Na asikudanganye mtu, mtoto. Juzi nilikuwa nawafundisha, tulikuwa tunazungumza habari za malezi na wanawake wa Biblia. Hakuna sehemu ambayo mtoto atapandikiziwa Mungu ndani yake kama kwenye familia.
Okay.
Sasa mama akiwa bize, hana muda wa kufanya ibada na watoto. Mama akiwa bize, hana muda wa kuambia watoto habari za Mungu. Mimi watoto wangu, mimi na mtoto wangu, hivi najitolea tu mfano mwenyewe.
Naam.
Mimi na mtoto wangu yuko darasa la 4. Mtoto wangu anatakiwa aende shule Jumatatu mpaka Jumamosi.
Ndio.
Lakini Jumamosi kanisani kwao au kanisani kwetu kuna mafundisho ya watoto.
Ndio.
Mimi nisema wa kwangu kama Jumamosi ndio itamfanya afeli na afeli.
Ndio.
Ya kufaa nini kupanda dunia, kupanda elimu ya dunia, ukasahau kupanda elimu ya Mungu kwenye maisha yako?
Okay.
Akapata digrii wakati ni shoga. Inakusaidia nini? Akapata digrii huko na madawa ya kulevya. Akapata digrii unayopambana, hiyo shule unapambana kulipa gharama, kulipa pesa nyingi, wakati huku umesahau kupanda elimu ya Mungu ndani ya mtoto wako. Umekuwa busy unatafuta ada, unasahau kupanda elimu ya Mungu kwenye maisha ya mtoto wako. Fungua kitabu cha Timotheo wa pili. Nikuonyeshe kitu kaka Linus.
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili.
sura ya ngapi?
Timotheo wa pili sura ya kwanza.
Okay. Timotheo wa pili sura ya kwanza.
Mstari nafikiri wa 5.
Biblia inasema, nikikumbuka imani ulionayo, isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike.
Nikikumbuka imani ulionayo Subiri hapo. Huyu ni Paulo, alikuwa anamwambia Timotheo anachokikumbuka ni imani yake.
Timotheo.
Ina maana imani ya Timotheo ilikuwa haijachakachuliwa. Imani ya Timotheo ilikuwa sio ya kinafiki. Wako watu wana imani za kinafiki. Akiwa na wapendwa ni mpendwa, akitoka nje ya wapendwa sio mpendwa.
Okay.
Na hii tunaileta kwa watoto wetu kwamba una uhakika imani uliyoipanda kwa mtoto wako, hata siku ukiwa haupo atasimama kwa ajili ya Mungu uliye naye. Nikiwaangalia wale vijana wale wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wamekuja kwenye nchi
Meshaki na Abednego. Utumwa.
ya utumwani. Sasa hawa watu hawana wazazi wao. Ujasiri wa kusimama wakakataa kuabudu miungu. Wakasema sisi tunamwabudu Mungu. Watano. Anasema bibi yako kwanza alipanda kwa mama.
Loisi akafanya kazi.
He. Mbegu aliyoipanda Loisi kwa Eunike ilipandwa kwa Timotheo.
Sawa.
Ina maana hiki ni kizazi kilichotengenezwa na mama, mama, mtoto. Ina maana kuanzia kwa bibi mpaka mjukuu, kila alichokipanda Loisi kwa Eunike kimekuja kumtengeneza Timotheo.
Wote kinafanya kazi.
Timotheo sasa, nina uhakika hata kizazi cha Timotheo kilikuwa ni bora, kwa sababu Timotheo alikuwa ni bora. Hakuna namna tunaweza kutengeneza kizazi bora kama sisi wanawake sio bora.
Okay.
Yaani nasemaga hivi, huwezi kunipa kitu ambacho hauna.
Okay.
Huwezi.
Okay.
Yaani kama mama ni mwigizaji tu, utatengeneza kizazi cha kuigiza.
Okay.
Ni ngumu mno kunipa kitu ambacho una.
Uf. Huwezi ukatoa usichokuwa nacho.
Huwezi ukatoa usichokuwa nacho.
Msikilizaji wa Radio Rumuli 98.5 FM Nuru Ing'ayo Gizani, dakika hizo zinaondoka na muda wetu si rafiki kabisa. Ninatamani sana mtumishi
Tulivu, huwezi kuwatamia jambo. Yaani kila mtu ameshajua una mayai 7 umeata, yaani sio sawa.
So.
Kwa hiyo Mungu atupe utulivu wanawake. Mungu akupe utulivu. Nimeongea kwa utaratibu sana, nikwambia kwamba tunahitaji utulivu ili tuwe wanawake wale Mungu aliokusudia. Na umekuwa ni mwanamke wa ovyo ovyo, unaongea ovyo, una paniki ovyo, unafokea watu ovyo, ni kukosa utulivu. Sasa unatamani, unajua kuna maisha, kuna tabia mtu anakuwa nayo, anakuwa haipendi, anajikuta nayo. Paulo akasema kile natamani kukifanya sikifanyi, na kile nisichotamani kukifanya najikuta nimefanyaje?
Nimefanya.
Nimekifanya. Inawezekana hiyo tabia inakusumbua. Unatamani kuwa mwanamke mtulivu, unatamani kuwa mwanamke ambaye anatulia miguuni pa Yesu. Nataka nikuombee, lakini sina namna naweza kukusaidia kama hujampa Yesu maisha yako.
Amen.
Kwa kitu cha kwanza nataka nikuunganishe na Yesu, anaweza kukupa Roho Mtakatifu akakusaidia kupata utulivu. Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo utakapompokea Yesu atakufanya kuwa mtoto wa Mungu, na akikufanya kuwa mtoto wa Mungu atakupa zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kuwa mtulivu, na ile mlango wa sita wa fahamu Mungu aliyokupa yamkini umeshapotea, na Bwana ataurejesha na utaanza kuona vitu ambavyo Mungu anatamani uvione. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda. Yamkini nimefanya vitu vingi ambavyo vimeleta kelele na vurugu nyingi kwenye moyo wangu. Ninaomba unisamee e Bwana Yesu. Naomba uingie ndani yangu, uondoe takataka zote zilizojaa ndani yangu, uachilie neema ya Roho Mtakatifu ndani yangu aweze kunisaidia niwe mwanamke ambaye Mungu umemkusudia, mwenye utulivu na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu, katika jina la Yesu. Naomba unipokee Bwana Yesu kuanzia sasa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu uingie ndani yangu, unisaidie. Achilia tunda la Roho wako Mtakatifu aweze kuingia ndani yangu, nipate neema ya kuwa mtulivu e Bwana. Nikae mtulivu kwenye familia yangu, nikae mtulivu kanisani na kwenye jamii inayonizunguka, ili nikawe mwanamke bora ambaye Mungu umemkusudia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Msikilizaji wa Radio Rumuli 98.5 FM Nuru Ing'ayo Gizani na mfuatiliaji wa kipindi cha Mwanamke wa Biblia, hadi hapo tunakuwa tuna la ziada katika kipindi cha leo, na mwisho wa kipindi Hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Tafadhali endelea kwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata kupitia 98.5 FM Nuru Ing'ayo Gizani. La kwangu jina naitwa Linus Libeti, na pengine wakati unamaliza ukataja namba ya simu kwa ajili ya kupata shuhuda kutoka kwa wasikilizaji.
Okay, 0766841912, 0766841912. Naitwa Consesa, napatikana TAG Migera. Mungu akubariki.
Neema Kristo ikutunze hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.